Carpet ya 5 anniversary ya kwake brother Gabo Zigamba. Red carpet tumekutana na brother mmoja kati ya watu ambao hii industry ya Bongo Movie walianza nao since kipindi hicho ambayo watu wakawa wanaisema since kipindi watu wanaipongeza na mambo sasa hivi yanavyokwenda. Brother, heshima yako.
Marhaba.
Uko poa?
Mungu ni mwema.
Pendeza.
Asante, kawaida.
Kama kawaida yenu nyinyi lazima mlete vitu vya tofauti.
Kawaida.
Eh? Kitu gani ambacho leo labda cha kujifunza kama kibinadamu tu 5 anniversary ya kaka yetu Gabo?
Sina mengi, kwanza nashukuru kunikumbuka kwamba aliomba mimi nipo na bendi yangu kusindikiza hii event yake. Akanialika mimi kama mimi na akanialika mimi na pamoja na bendi yangu. Nimefurahi na nimempongeza, kila kitu kiko perfect, yani kitu kikubwa. Sikutegemea kama atakuta mazingira kama haya.
Leo umekuja kama mwanamuziki kumbe.
Yes.
Na perform mambo yako ya.
Yeah.
Kabisa. Tuizungumzie movie kiujumla. Kipindi ambacho walikuwepo kina marehemu Steven Kanumba na Ray Kigosi, ile competition yao ilikufanya na wewe uonekane moja kati ya wasanii ambapo kwenye peak sana, lakini kuna kipindi ukawa kama umetoweka, then sasa hivi tena umerudi kwenye matamthilia na kila kitu. Kwenye yale mabadiliko ya kipindi kile mpaka ya mabadiliko ya sasa hivi, Pacho, Bongo Movie umeiona wapi au unaiona wapi?
Bongo Movie imeelekea mbali kwa sababu competition zamani ilikuwa ni ya watu kwamba Kanumba anapingana anapambana labda na Ray. Sasa hivi ni kazi kwa kazi, kwamba hao wanatoa kazi gani au wanatoa kazi gani, na sasa hivi sio kazi ambayo kwa ni pampa inaenda. Sasa hivi tunafanya tamthilia, tuna tamthilia zingine hapa miaka 3, ya maana lazima uendelee kuwa kwenye peak. Kama ukizubaa kidogo tu mtu anachukua nafasi. Na mimi kutokuonekana kipindi kile ilikuwa najua watu wakikuona pia sana unaona jipya unaonekana unapotea kidogo, afu unarudia tena, ndio hivyo, yeah.
Kile kipindi ambacho ulikuwa kimya, ulikuwa ni unajaribu kutengeneza njia zako.
Yani kidogo unajua Pacho si yule yule, ali Pacho ila kuna Pacho simuona siku nyingi, unajua ni kitu kile tofauti eh, anakuja kuona Pacho amerudi au nimerudi na tamthilia kama tatu mfululizo, unajua eh, huku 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 huku. Sasa hivi competition ni kubwa tofauti na zamani ambapo ilikuwa ni mtu kwa mtu. Watu walikuwa ni kazi, wanaona Kanumba na Ray na JB. Sasa hivi wanaona ni kazi. Na sasa hivi kuna sanaa na tunafurahi kuna vijana wamekuja wapya, lakini ni wazuri sana, wanakuja na changamoto yao tofauti.
Ukiwa kama anko, zile system za Kanumba na Jennifer na Patrick zile sasa hivi mmeziishia wapi? Mambo yameisha, hatuoni hata watoto ambao pia mnawakuza wawe katika mfumo ule.
Mimi sio producer, hiyo ni kazi ya producer. Mimi ni msanii tu. Nikiwa producer nitakuja na watoto, kwa sababu kuna story kwa tufanya na kina Kanumba na watoto vile vile. Nikipata producer na mekea project mezani tunafanya tu.
Okay. Sawa sawa. Uliigiza sana na Kanumba na watu wamekufahamu kupitia huko. Unahisi kwa kifo cha Kanumba kimesababisha nini kupotea kwa upande wako, lakini pia kwa industry kwa ujumla?
Upande wangu ile chemistry tulikuwa tushatengeneza mimi na yeye ilikuwa ni kali. Na ilikuwa ni kitu ambacho kama Kanumba watakuwa na Pacho, unajua kabisa hapa kuna balaa. Na toka ameondoka competition pia imepungua kwa sababu yeye alikuwa anasafiri anaenda Nigeria, anaenda wapi, kujaribu kuangalia tunafanya nini, tuna compete nao. Sasa hivi mna tena masuala ya Nigeria, mna nini? Japo na sisi tumeendelea kivyetu. Sasa unaona matangazo ya movie nyingi nyingi za maana ujue. Kwa quality ya picha, story, uigizaji wa watu, na wamekuja watu wengi sasa hivi ambao ni wadogo kiumri, lakini kisanaa, kupiga sanaa mwenyewe unasema huyu vipi huyu?
Kitu.
Wapo wengi, watoto wamekuja wengi sana.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa kipindi kile tuliona wanaume ndio wameshika hatamu sana, maproducer wa kiume walikuwa wapo wengi na ndio wengi ambao walikuwa wanakuza vipaji, lakini sasa hivi tunaona wamama na wanawake, tunamwona Lamata na wengine wengi. Wanakwama wapi wale ambao walianzisha hii industry wakaipeleka huko mbele?
No, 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 no. Unajua nakwambia kitu, kuna kipindi Simba ilichukua kombe kama mara nne na Yanga nayo imekuja, ni mfumo tu wa mabadiliko. Na wanawake naona kwa nini na sisi tusijaribu? Kwa hiyo kila mtu anataka kujaribu, ni kuwa tu na mshiko mkononi kwamba nina hela nafanya hiki na hiki na hiki. Sababu sasa hivi kama huna hela hutafanya kazi ya maana. Wapo tu unasema tu kwa mfano Johari kama amepotea sasa hivi Johari amerudi yake kwa kishindo, tunatoka kufanya tena tamthilia nyingine hapo. Na tamthilia kama tatu na zote zimeshakubaliwa. Ni uwezo tu.
Yes, hivi unafikiri nini changamoto kwa sasa, kwa sababu wakati wenu mlikuwa mnaleta watoto kama hivyo kwenye series, kwenye movies na sura mpya, wasanii wapya, lakini sasa hivi imekuwa tofauti, watu ni wale wale, lakini pia watu wanaenda mbali zaidi na kuchukua hata wasanii wa kuimba. Changamoto inakuwa nini haswa kwenye hawa watu wapya?
Usiite changamoto, sio changamoto, ni mfumo. Zamani ilikuwa ni Kanumba ndio boss, akipata movie Inapelekwa moja kwa moja steps, wanachukua, sio lazima wakague. Sasa hivi unachukua demo unapeleka sehemu wanakagua, na kuna TV zingine wanaangalia paka uvaaji na mandhari, siko unanielewa. Kuna TV nyingine waangalie, sio changamoto, ni mfumo. Nanunua kazi yako, lakini nataka iwe na mandhari haya haya haya, uvaaji huu hatuutaki. Unafuata, sio changamoto.
Kwa hiyo hao wapya kidogo wanashindwa kuendana na hiyo na huo mfumo.
Wapi kina nani?
Yaani wasanii wapya kuingia kwenye game wanashindwa kuendana na huo mfumo, ndio maana tunaendelea kuziona sura zile zile.
Sio angalia, kuna sura mpya nyingi sana, sura mpya ziko nyingi mno.
Lakini tofauti kukompea na wakati ule, kwa sababu sasa hivi mpaka watu wanafika kuchukua wasanii wa kuimba.
Sasa kapa kipindi kile sisi tulikuwa tuna nani, mashindano kwa ni mashindano kweli ujue. Sisi kwa ni sanaa sanaa. Sasa hivi kama tu mtu ni mzuri, ana kipaji kake, anawekwa, lakini kuna wengine wana vipaji kweli. Siko nanielewa, siko wanafahamu sana. Wapo ambao wana vipaji kweli yani.
Okay, mashabiki wamekumisi, wanatamani kukuona kwenye industry, unarudi tena, ulipotea. Sababu kubwa ambayo ilifanya Pancho asionekane ilikuwa ni nini?
Si nimeshajibu. Na sijawahi kupotea. Unajua wanasema ukionekana sana pia sura haiuziki tena, watu wanakuchoka. Rudi nyuma kidogo alafu ndio uruke vizuri.
Sasa
Onekana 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 utakuwa cheap.
bwana, sasa leo unakuja kupiga live band. Ashawahi kusema msanii Harmonize kupitia Insta story yake akasema bwana anatamani siku moja itokee uwanja wa Taifa wasanii wajaze pale wapige live band show kiumane, kila mmoja aoneshe uwezo wake. Pancho, na live band ndio mambo yako, itokee jambo competition lianzishwe.
Namwombea Mungu apate hela aandae tuoneshane nguvu. Haya mambo ndio tunataka sisi. Namwombea kupitia hii TV naomba namwombea apewe ma sponsors au sisi wenyewe tupewe ma sponsors tuonyeshe bendi pale tupige tuchuane. Haya, hata kiingilio shilingi 2000 tu watu wajae waje washuhudie.
So na Bongo Flava hawawezi kwenye hayo mambo.
Bongo Flava live sijui. Sijui wapo baadhi wanapiga live. Live kama Harmonize live anaweza, JD, Mr. nani huyo Topinda TID anapiga live kweli kweli, wapo. Kuna na Alikiba anapiga live, nisha kupiga live na Alikiba zamani kipindi kile alimba kabisa, lakini kuna wasio na muziki wote wa Bongo Flava ambao wanaweza kusimama kwenye mic, gita linapigwa hivi anaimba, sio mchezo jua.
Zuchu,
Sijawahi kumuona perform live. You know.
Diamond.
Diamond anajua kuimba yuko kwenye key, lakini unajua kuna ile live performance kwamba gita inapiga drum hii hapa. Hata zile live zenu ambazo mtu anaweka CD unapanda juu unafanya back, hapana. Yaani gita linalia ndi nyingine ni mkali ni Ben Pol na yeye anaweza. Mimi naongea kama gita linapiga nte drum kule kinanda kinalia live, wewe unaimba. Sio kitu ambacho una beat kwenye CD unaimba, hapana.
Sawa.
Sasa tufanyie show Kikongo bwana.
Subiri kwanza. Kuna clip moja ya Zuchu tuliwahi kuiona kwenye mitandao, Zuchu akiwa ana perform sauti ikiwa ina katakata. Kwa mtu ambaye amezoea kuimba live, kuna uwezekano wa kukatika sauti ukiwa una perform?
Sana tu. Kuna hali ya hewa. Siku nyingine unaweza kuamka na flu, siku nyingine ukapaliwa ghafla. Hizo zinatokea kwa wanamuziki wowote ule duniani. Ndio unaona wanamuziki wengi sana wao wakubwa kubwa wanakula sana whisky, hawanywi pombe za povu. Sababu whisky kila saa inafanya pawa pakavu hapo. Pombe za povu sana sana pombe za baridi lazima sauti ifanyeje? Sisi waimbaji sometimes hata maji ya baridi siwezi kunywa. Unaona? Kwa sauti kukatika, mbona hiyo kitu cha kawaida sana hicho.
Watu walimsema sana vibaya, wakasema hawezi kuimba live na nini, kumbe ni sawa.
Hapana. Ni sawa, ni kitu cha kawaida mno kinatokea bwana. Hata bwana hata mimi naweza kinatokea. Mtu yote ina depend umeamkaje.
Sawa, sawa.
Ni kipi ambacho tunakikumbuka sana kwa marehemu Steven Kanumba?
Kila kitu. Kwa sababu Kanumba alikuwa sio rafiki yangu, mdogo wangu. Kanumba ilikuwa ni prrr, bwana tunaingia location. Sisi mimi kwa mfano mimi script sisomi. Mimi script naletewa tu kwamba wewe karakta yako ni mlinzi hivi na hivi na hivi na hivi. Tukisimama location, mtu anashika script anasoma bu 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 bu, tunapiga stand by action tunapiga.
Sasa tufungie show Kikongo.
Bon, Kikongo na kolobela mote, nabika ke merci beaucoup. Tokutana na kati ya soki po yoki yoki soki po yoki te, yokaka merci beaucoup.
Hayo pia.
Ah, twende ndani.